Kuna mwanamke anafikiri kwamba eti akipekua simu ya mume wake sana ndo ataacha, akimgombeza sana usiku ndo ataacha. Dadangu, unapoteza muda. Tena hakuna kitu kibaya kinachomtuma mwanaume akafanye hata alichokuwa hataki kufanya kama ukijifanya wewe ni spy. Kwa sababu sisi wanaume wakati mwingine tunachotaka ni kwamba usinidhanie. Kuna house girl pale nyumbani, najaribu kupita hata njiani mbalimbali huko, hata simtumi, ili tu usinidhanie kwamba naweza kufanya kile kitu. Sasa ukiniambia mbona yule binti hivi, nasema hivi, kumbe inawezekana. Ya, hivi kumbe mimi kuchukua yule, kumbe inawezekana, basi bora nichukue.
Ana create awareness.
Kwa hiyo wakati mwingine nyie ndio mnayatengeneza kutushutumu shutumu na kutulaumu laumu kwenye vitu ambavyo wakati mwingine havipo, ndio mnaviumba. Kwa hiyo ni bora wakati wengine wanasema kwenye lugha ya kisheria, ni bora umwachie mtuhumiwa aende huru na alifanya kosa kuliko umfunge mtu ambaye hakufanya kosa. Ndio maana makosa ya jinai inatakiwa uwe na ushahidi uliokuwa beyond any reasonable doubt. Maana yake nini? Mwanamume ambaye ni msafi, anajijua ni msafi, ukafanya kosa la kumtuhumu, mama yangu,
I know that, yeah.
tujenge mazingira ya kwamba hata kama tutawapekua wanaume, tupekue tu kwa ajili ya kujifurahisha, lakini haina maana kwamba eti ndio ataacha.
Haizuii. Ataacha. Good.
Anaweza ukapekua na ukakuta hamna kitu na akawa na simu yake nyingine naishia kwenye buti ya gari. Cha kufanya ni kwamba kwanza muamini, yani hata kama ni mshenzi muamini. Yeye kuvunja ule uaminifu ataona ni betrayal.
Ataona majuto.
Kwa hiyo ni moja ya vitu vya kufanya aanze kupunguza punguza.
That's a very big point. Umesikia lile?
Dokta, leo umefanya, yani umeongea mambo ya ajabu.
Alafu naona kama tumemnyima muda huyu.
Yaani wewe sema hivi, huyu si ni mwehu mwehu, mimi nampa 100,
Vai kamsupport, tumemnyima muda.
Tumemnyima muda huyu.
mme wangu ni mwaminifu. Na mbele za watu sema mme wangu ni mwaminifu, hakuna kama yeye.
Apewe tu muda.
Hata akuletee sema hamna, mimi nachepuka naye, mwambie wewe ni mnafiki.
Dokta, hapo hapo mimi ninapunguza.